Karibu tena katika chaneli yetu. Kama hii ni mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, hakikisha umesubscribe katika hii channel yetu. After hapo utabonyeza hiyo hapo alama ya kengele iliyopo pembeni yako baada ya kusubscribe. Okay, hivi unajua kama Facebook imeshaanzisha mpango wa malipo kwa hapa nchini Tanzania, ila wenye vigezo tu maalum ambao wanaweza kukizi hivyo vigezo wanaweza kupokea pesa kutoka katika platform ya YouTube, oh, sorry, ya Facebook. Okay. Kama hujajua basi siku ya leo naenda kukutajia vigezo ambavyo mtu unaweza ukawa navyo vikakufanya wewe kupata malipo kutokana na kazi zako ambazo unaziposti katika mtandao wa Facebook. Okay, kigezo namba 1 ni kuwa na wafuasi zaidi ya 5,000. Hicho ni kigezo cha kwanza. Katika ukurasa wako wa Facebook unapaswa kuwa na zaidi ya wafuasi 5,000. Ina maana kuanzia 5,000 kwenda juu. Okay. Kigezo cha pili ni kuzingatia miongozo na maudhui ya kazi zako zenye unaposti. Yaani kuna zile sera za Facebook ambazo haziruhusu kuposti vitu ambavyo ni kama video za utupu na vitu vingine ambavyo havipaswi katika kuonekana katika jamii. Hicho ni kigezo namba 2. Okay. Namba 3 ni kuepuka zisizopatikana kwa njia ya batili. Yani hakikisha kwamba hiyo account ambayo unaitumia ni ya Facebook iwe hujainunua kwa mtu, yani iwe ni ya kwako kabisa, umeimiliki wewe mwenyewe halali. So kwamba kuna zile watu amefikisha hivyo vigezo afu anataka kumuuzia mtu fulani. Hakikisha hiyo Facebook account ambayo unaitumia ni ya kwako peke yako. Unaona? Umeanza nayo wewe kuanzia moja mpaka hapo ulipo. Okay. Njia ya kupata mapato kupitia Facebook ni pamoja na matangazo, ad breaks. Okay. Kupitia matangazo yanayoonyeshwa kwenye video zako unaweza ukawa unaingiza kipato, unaona, katika platform yako ya Facebook. Okay. Njia ya kupata mapato kupitia Facebook namba 2 ni kuwa na wanachama, subscription ile. Wafuasi wako wanaweza kujisajili kwa malipo ili kupata maudhui maalum. Kwa kujisajili kwao ndo watasubscribe katika hiyo Facebook account yako. Ya pili ni nyota, star. Wafuasi wanaweza kununua na kukutumia nyota kama njia ya kuunga mkono kifedha wale ambao watu wanaokufuatilia wewe hapo, naona, na kazi zako. Naona wanaweza wakanunua nyota hizo na kukutumia wewe, ni kawa ndo pesa yako ambayo unaingiza. Naona pia Facebook unaweza ukapata hela kupitia ushirikiano na kampuni. Kampuni zinaweza kutumia maudhui yako kwa malipo. Kampuni inaweza ikatumia vitu vyako venye umeviposti katika mtandao wa Facebook. Yaani pale ambapo wanapotumia hivyo vitu vyako basi wana uwezo wa kukulipa wewe hapo. Naona kwa kufuata hivi vitu vyenye nimekutajia hapo, kama unaona vigezo hapo venye nimevitaja vya mara ya kwanza hapo, kama unaona umeshaweza kuvikizi vigezo vyenyewe viko vitatu. Cha kwanza nimesema ni uwe na wafuasi kuanzia 5,000. Cha pili nikasema kuzingatia miongozo ya maudhui yako yale. Naona. Namba 3 ni kuepuka akaunti zilizopatikana kwa njia ya batili. Kama akaunti kama hiyo nimeshaelezea pia. Kama umekizi hivyo vigezo hapo juu. Ya mwisho nilikuwa nimesahau. Ya mwisho inabidi uwe na dakika 60,000 zisizopungua 60,000. Yaani watazamaji wako kwenye video zako zenye unaposti Facebook ziwe na jumla, yani ukijumlisha dakika 60,000 ambayo ni sawa sawa na masaa 1,000 wakiconvert hapo wana math Umeshanielewa. Okay, kama bado hujasubscribe na kukumbusha tena, subscribe katika channel hii ili uwe mtu wa kwanza kupata maudhui yote ambayo yanaelimisha na kukufundisha mambo ya teknolojia na vitu vingine pia. Okay, tukutane katika video nyingine. Bye bye.